Kama tunamfurahia mtumishi wa Mungu, tunafurahia neno la Mungu, tumkaribishe kwa makofi na vigelegele.
Jambo watoto wa Mungu, jambo watoto wa Mungu.
Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu kuwa hapa kwa siku ya leo na kuwa tena mbele zenu na kuwaona pia. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake 22 mstari wa 36 hadi 40 yake. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili inayofanana na hiyo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati na manabii. Amen. Tuketi na tushangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Somo la siku ya leo, upendo ni funguo ya baraka. Upendo ni funguo ya kuingia mbinguni. Yesu Kristo alikuwa akifundisha. Mafarisayo wakamjaribu, wakapenda kuuliza na kujua katika amri zote amri iliyo kuu ni ya wapi, sababu nao walijitiliaka zao amri. Yesu akamwambia yule mfarisayo aliyekuja kumjaribu, akamwambia, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Akamwambia, na ya pili inayofanana na hiyo, umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Akamwambia, katika hizo amri mbili ambazo ni amri moja ni upendo, hiyo ndio inamaliza Torati na manabii wote. Unajua jinsi tulivyo ni upendo wa Mungu. Jinsi ulivyo tu ni upendo wa Mungu. Na kama kanisa litakosa kuishi upendo wa Mungu kati yao, wasitarajie kuishi baraka za Mungu. Ama wewe Mkristo ambao unaweza ukaimba, unaomba, unahubiri, unafanya kila kitu, lakini jitahidi kuambia Roho Mtakatifu akuumbie roho ya upendo, kama vile Mungu alimwambia Ezekieli, aseme hili taifa liko na mioyo ya jiwe, lakini sasa nitawaumbia moyo wa nyama ambao utakuwa na uwezo wa kupokea Roho Mtakatifu aweke upendo wa kimungu ndani mwao. Unajua Mungu ndiye aliyetangulia kutupenda, ndio maana tunapaswa kumpenda. Haleluya! Aliyetupenda wa kwanza, sisi hatukumpenda Mungu. Maana Yesu anasema sio nyinyi mlionichagua, bali mimi ndiye niliyewachagua. Mie ndio nilikutosha kwenye ulikuwa kama matope, kwenye ulikuwa kama ulevi. Unajua kuokolewa, wokovu tuliupata kwa neema. Wokovu tulipata kwa nini? Kwa neema. Hakuna mahali yake demande kwa Mungu ili Mungu amwokoe, lakini alituonea huruma alipotupenda. Hakupenda tubakie mahali tulikuwa tunaishi, Hakupenda tuendelee kubakia kwa watumwa wa shetani, lakini kwa upendo wake mwingi akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Najua uzima ndio ufunguo wa maisha. Sana upendo ambao Mungu alituonesha, alimtoa mwana wake ili aonyeshe kama anatupenda. Haleluya, haleluya. Sana kama mtu anakupenda, na wewe lazima umpende. Salomo aliyaona yale Methali 8:17-18, aseme Mungu anasema anawapenda wampendao, na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Asema na utajiri na heshima zinapatikana kwake yeye anayempenda Mungu. Haleluya! Yaani kuambia upendo ni ufunguo wa maisha. Salomo alisema Mungu akikupenda, ukijua kwamba Mungu alikupenda alipokuita, aliyekutoa kwenye ulikuwa, jinsi tu ulivyo pale ni upendo wa Mungu. Hauzidie venye walilala makaburi kitu, lakini Mungu anakupenda. Kama Mungu anakupenda, unapaswa kumpenda kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Yaani Mungu atumikake na mtu mwenye hana akili timamu. Mwa akili yako unapaswa kujua kwamba ni mapaswa kwako kumpenda Mungu kwa sababu alikupenda wa kwanza. Na ukimpenda Mungu utamtafuta, ukimpenda Mungu utamtumikia, ukimpenda Mungu utamsikiliza, ukimpenda Mungu utamwabudu, ukimpenda Mungu utamheshimu. Haleluya! Narudia tena, kama unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako na esprit yako, impende Mungu. Ukimpenda Mungu utamtumikia bila kubembelezwa, bila kusukumwa, bila kushurutishwa, sababu akili zako ziko timamu, zinajua kwamba lazima nimtumikie yule aliyenipenda. Ukimpenda Mungu utamheshimu. Najua leo kanisa inaharibika, ndoa zinaharibika, jamaa zinaharibika juu ya kukosa heshima. Anaheshimia Mungu, banamuke anaheshimia babana yao. Ukimuima heshima hautamtii. Kuna tofauti ya kutii na kuheshimu. Ukimheshimu utatii vile anakuambia. Loisha à vos ordres, mon patron, à vos ordres, mon chef, à vos ordres, mon Seigneur. Hautaleta discussion ya kusema mbona watoto baikulake. Hakuna reciproque ya heshima kati ya mtoto na baba. Ndoa ile harufu mbaya akakupa harufu nzuri, ukawa manukato mbele za Mungu, akakupa jina la Kristo, lile jina ambalo umelivaa linakupatia heshima. Sasa cha ajabu ni hiki, Mungu alikufanyia hayo yote, hakulombaka demande wala hakutoaka rushwa, ni unakosa kumpa heshima. Haleluya! Unakosa kumheshimu Mungu kwa uungu wake, kwa uwezo wake, kwa ubaba wake, kwa hali yake. Unajua heshima, wanampatiaka mtu heshima kufuatana na cheo chake. Haleluya! Kufuatana na hali yake, kufuatana na kazi yake. Unajua mnaweza kuwa na mtu mlisoma naye, mlitumika naye, mlikomala naye, cha ajabu akipostileto, Akipita kuwa député provincial wala national, banabadilisha jina, wanampa jina la heshima. Ni jina gani? Honorable. Kwa nini babadilishe jina hapo hapo? Upendo usipokupenda utamwita honorable, mheshimiwa. Mlikuwa na mtu mpole, kesho anakuwa sehemu fulani na mwambia son excellence monsieur le président, na heshima. Sasa kwa nini tusipatie Bwana wa mabwana heshima, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, muumba mbingu na nchi, mwenye anatufanya jinsi tulivyo, alipotupenda? Kama tunampenda, lazima tumpe Mungu heshima. Na Yesu akakutana Wayahudi, watu wanamsikiliza, wanampatia heshima ya unafiki. Kitabu cha Mathayo 8:15-16 sema watu hawa wananiabudu, wananiheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Acha kumheshimu Mungu kwa midomo na ujue thamani ya Mungu, haujue upendo wa Mungu kwako, haujue kwenye alikutoa. Asingelikuwa Mungu kama hauko pale kwenye uko leo. Maibobo ngapi niko mbarabara, balevi ngapi niko banahangaika, habana akili timamu ya kumpenda Mungu. We Mungu anakujalia neema, anakuonyesha upendo wake. Tena cha ajabu, alipotupenda akatusamehe pale msalabani, kwa Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Hatukumulombako msamaha. Upendo unasitiri wingi wa ubaya. Petro anasema nini? Petro wa kwanza 4:8 akasema upendo unasitiri wingi wa mabaya. Yesu alipotupenda hakujali kabila yako. Haleluya! Hakujali kwenye ulizaliwa, hakujali kwenye ulikomalia, hakujali maisha yako ya zamani. Upendo wake ukakuleta, ukakusogeza mahali ulipo leo. Unapata heshima ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Lazima tumheshimie Mungu kwa kazi kubwa aliyofanya kwa ajili ya maisha yetu. Tumheshimie Mungu kwa sababu kwa Mungu juu ya miungu yote. Tumheshimie Mungu kwa sababu hana mpinzani. Watu wote wanapaswa kumpa Mungu heshima. Najua mtu anayethamini ukubwa wa Mungu, Biblia inasema wazee 24 wanapotafakari upendo wa Mungu, wanapotafakari ukubwa wa Mungu, wanasema sina droit ya kubakia na couronne na taji kichwa mbele za Bwana wa mabwana. Lazima nitupe taji yangu chini, nijiviringe chini, nisujudie alama ya upendo, alama ya heshima, nimwambie wewe ni mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, zaidi yako hakuna mwingine, na stahili unaenea. Tunamheshimia Mungu si kwa sababu alitutendea jambo fulani. Tunamheshimia Mungu kwa jinsi alivyo. Écoutez bien. Tunamheshimu Mungu kwa jinsi alivyo, kwa hali yake ya kimungu. Hatumheshimu Mungu juu alitupatia santé, alitupatia ugali. Ndio maana saa ya adoration ni saa ya kutafakari umungu wa Mungu, kutafakari upendo wa Mungu kwetu, kutafakari kazi alizozifanya ambazo zinapita akili na fahamu za binadamu. Ndipo utasema hakuna aliye kama na wewe, hakuna aliwahi kuwepo kama na wewe, na hakuna atakaye kuwepo kama na wewe. Duniani kote, mbinguni, kuzimu, Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Ndio maana unastahili kuabudiwa, na jinsi haulinganishwe, ndapiga magoti, ndajiviringa, nitalia, nitaonyesha kwamba uko Mungu kwa jinsi ulivyo Mungu, ndio maana ninakuabudu. Haleluya! Sasa ajabu ni Wakristo, acha niwaambie, unapompenda Mungu lazima umupe heshima na uheshimishe jina lake popote unapokwenda. Wanapotafuta kudharau Kristo wa Mungu wako, ambia wale watu, kwambia tuko na mfalme asiyeshindwa. Haleluya! Tuko na Bwana aliye juu ya mabwana wote, tuko na Mungu mwenye nguvu zote, tuko na Mungu mwenye hana mandaa. Haleluya! Kwa hiyo simdharau tu naona sina kitu, lakini niko na shefu wa mashefu wote. Akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Heshimu Mungu kwa mali yako, heshimu Mungu kwa maumbile yako. Mama, kwa maumbile yako. Jua mama anajivuniaka maumbile. Alo, alo, kwa maumbile yako, jinsi Mungu alikuumba, mrefu, mfupi, munene, mwekunda, mweusi, wale, mheshimu Mungu kwa jinsi alivyokuumba. Najua watu wengi wanapoona Mungu aliwafanya wabie, wanafikiri niko wa special. Haleluya. Wanadharau mwenye kuwafanya jinsi walivyo. Heshimu Mungu kwa jinsi Mungu alivyokuumba. Heshimu Mungu kwa mali yako. Ndio vile Mezali anasema mheshimu Mungu kwa mali yako na malimbuko yako. Hautamheshimu juu ya jambo lingine, umheshimu tu sababu ni shefu wako. Haleluya. Umheshimu kwa jinsi alivyo Mungu. Mpe heshima, mpe lusako. Mtu akikupitia pete moya, upende usipopenda, utampigia lusako. Haleluya. Alama nini ya heshima? Kama unampenda Mungu lazima umpigie lusako. Kila asubuhi lazima ufike mbele zake unasema kisha kwambie repo uende kukazi. Lusako mbele za Mungu. Lusako haikwake ya ironi. Lusako ni heshima wanapatiaka mwenye na kuzidia gradi fulani. Kwa Mungu kwa zaidi yetu sisi sote, lazima Wakristo tujue kumpa Mungu heshima. Tukimheshimu ataendelea kutupenda tena zaidi na zaidi, sababu tunathamini Mungu wake, tunavalorize kazi yake na tunamwona kwamba anastahili anaenea. Mungu nyumba, mama akishindwa kujua kwamba Bwana alimpenda, haleluya, akakuchagua miongoni mwa wanawake wote, mabinti wote, akasema huyu tu ndio mimi napenda nitaishi naye. Mama awe mfupi awe mrefu awe na pesa asikupatie pesa, unapaswa kumpatia heshima juu alikutoshaka kwenu. Unasirika, ulale njala, ufe, heshima tu utampatia juu banamuita nani? Bwana. Alikutoshaka kwenu, na ukishaingia muda kidogo, kwa pesa za ule bwana, kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa upendo anaokuonyesha, unabadilika, unakuwa na magogo, unaanza kuongea na sasa ungeweza olewa tena. Heshima, mheshimu tu alikutoshaka kwenu basi. Haleluya. Mheshimu tu ni bwana yako. Bibi na bwana ndio majirani wa kwanza, lakini hakuna upendo ndani mwao na hakuna heshima. Kisikia ni bwana yuko anasemea bibi yake, utasema ehe, kumbe anampenda kwa midomo, Bwana iko na dharau bibi yake kule nchi, na ukisikia na bibi naye kuna dharau bwana yake, na uniulize au niwaambie, eske ile foyer watasema tuko na upendo, wanatarajia kupata baraka? Baba, mpende msipopenda hamtabarikiwa kama mnaishi hivyo, na hamuna funguo ya kuingia mbinguni. Upendo ni funguo ya kuingia mbinguni. Unapoenda kula mgulu wa mbuzi na malaya kula naletea bibi yako mshogolo huko kuni kulungula, hauna funguo ya kuingia mbinguni na una funguo ya baraka. Biko hapa mechi yake ni kutamani wanawake wengine, pendezesha bibi yako akuwe ndio mtamani wewe mwenye mali. Haleluya, mpendezeshe upendo, mwache upendo unafiki jameni. Nalinga kaye na bongo yako, unalinga kaye na mwingine uko mwambia nalinga kaye. Utakuwa na Biblia inasema ushakuona wapi mtu mwana atumikia wafalme wawili? Lazima kanisa libarikiwe na Mungu likigundua funguo ya nini? Ya baraka. Funguo ya baraka mkanisa ni upendo. Tukipendana sisi kwa sisi, Mungu atamwanga baraka. Haleluya! Ama tunapendana tutaheshimiana, ama tunapendana tutakuwa tunatii, ama tunapendana tutasaidiana. Watu wakipendana wanavunja ukabila, wanavunja ubaguzi wa kabila, wanavunja kuhesabiliana makosa ya zamani, wanavunja hili na hili na hili na hili.